Kuna kipindi cha kuvunjwa moyo, kipindi cha kukatishwa tamaa, kinaweza kumpata mtu yoyote. Hata ungekuwa ni mtu ambaye uko na maisha gani, unaweza ukafikia mahali ukavunjwa moyo na ukakatishwa tamaa. Biblia inasema kwamba safari ya Yusufu ilikuwa sio rahisi, ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu waliomvunja moyo na kumkatisha tamaa ni ndugu zake wa damu. Huenda naongea na wewe ambaye unanifuata wakati huu, unapitia kipindi cha kukatishwa tamaa. Kuna watu wanakupiga vita kazini, kuna watu wanakupiga vita kwenye huduma, kuna watu wanakupiga vita kwenye familia, wanakuvunja moyo ingali nia yako ni njema. Nikutie moyo na nikutie nguvu. Safari yoyote ile haikosi vikwazo, haikosi changamoto. Unahitaji kusimama imara, kuiangalia maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Nehemia ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 19, japo mwanzoni kunaweza kawa kuna maana kubwa. Kuna nyakati ambazo Nehemia alikuwa amefanya maamuzi ya kujenga kuta za Yerusalemu. Waliinuka watu kumzuia na kumpinga. Ukisoma mstari wa 20 utaona Sanbalat na Tobia walimkatisha tamaa, wakamcheka na wakamdhihaki kwamba hilo jambo haliwezekani. Pengine na wewe kuna jambo umelianzisha au umeweka nia moyoni, unapitia nyakati ambazo unavunjwa moyo, unakatishwa tamaa, na wakati mwingine unahisi kama safari hiyo inaweza kuwa ni ngumu. Sanbalat amekuinukia. Sanbalat anakuambia hilo jambo haliwezekani. Sanbalat anakuambia kwamba haiwezekani kabisa kuinuka hapo. Biblia inasema kwenye mstari wa 20 ya kwamba mtumishi wa Mungu Nehemia aliwajibu akina Sanbalat na Tobia ya kwamba Mungu atatufanikisha. Nami nipo hapa kukwambia kwamba kwenye jambo lolote ambalo ni la kimungu, kwenye jambo lolote ambalo ni la haki, Mungu atakufanikisha. Haijalishi vita yako itakuwa ni kubwa kiasi gani, haijalishi utapingwa kwa namna gani, Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu. Na kuombea mahali popote ulipo. Haijalishi kuna maadui wamejiinua kiasi gani, watesi wanatafuta anguko lako, wanatafuta mahali ukosee wapate cha kusema, Mungu hatakubali aibu itokee kwako. Nami nakuombea kutoka mahali hapa nilipo, Mungu akainue maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu akakuimarisha katika jina la Yesu. Mungu akakuvushe aibu hiyo maadui zako wasiione katika jina la Yesu. Ukawe mshindi kwa jina la Yesu. Amen.